Vibanda vitatu vina maana ni habari njema, vina maana ni taarifa, vina maana ni uwepo wa Mungu, vina maana ni makanisa matatu.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Fikiria wakati Yesu alipoondoka kwenda mlimani, alichagua wanafunzi watatu.
Amen. Amina.
Lakini baada ya kuwaacha mwendo kidogo, naye anaonekana wako watu watatu. Ni lazima utambue namba tatu ina nguvu sana.
Amen. Amina.
Mungu ameichagua namba tatu kuwa yenye kibali kikubwa.
Amen. Amina.
Hata mwanadamu anavyo vitu vitatu, ana mwili, ana nafsi na roho.
Amen.
Kwa hiyo utaona vile tatu ilivyo na kibali.
Amina. Amen.
Sema amina. Kwa hiyo mwezi huu wa tatu ukisimama vizuri katika maombi, utamwona Mungu kwa viwango vya juu sana.
Amina. Amen.
Na zimesalia siku chache kabla mwezi huu kuisha.
Amina. Amen. Amina.
Nadhani ni siku kama 6 au 5.
Kabisa.
Katika siku hizi jaribu kupiga magoti sana. Jaribu kuwa katika uwepo wa Mungu ili uombe ukapate kupata majibu ya maombi yako.
Amen. Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Mwezi huu ukiweza kuomba kukomboa mwili, nafsi na roho, zinakombolewa.
Amen.
Kama zilikuwa kifungoni zinatoka kwenye kifungo.
Amina.
Kama zilikuwa kwenye kizuizi zinatoka kwenye vizuizi.
Amen.
Kama nafsi ilikuwa inashambuliwa sana na nguvu za giza, ni mwezi wa kuikomboa nafsi.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Ukishindwa kukomboa ndani ya mwezi huu, miezi mingine nguvu ya kuikomboa inaweza ikapungua.
Amina.
Sema ameni popote ulipo.
Amina. Amina.
Sema amina mpaka wachawi wako wapigwe.
Amina Baba.
Ehe, endelea. Ndipo baada ya ufunuo ili tulishalisoma.
Amina. Na wakati ulipofika kweli Bwana Yesu alikufa, akafufuka, akapaa mbinguni, na imebaki hatua moja kurudi kwake tena.
Wakati ulipofika, kama vile taarifa zilizoletwa ni kweli, alikufa na alifufuka na kupaa mbinguni.
Amina.
Kuna wakati ukifika, majira yakifika, hata kama kuna vitu ambavyo ulizani havitatokea kwako, lazima vitokee.
Amen. Amina. Amen.
Na hivi vinaletwa na Mungu mwenyewe.
Amina.
Kama Mungu alishakupa ahadi kwamba kuna jambo litatokea, kwamba maadui zako lazima wakate moto, tarajia kwamba lazima itokee.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Maadamu ulishaomba na ukuomba kwako kulikuwa kwa imani, ukaamini kwamba itatokea, subiri matokeo.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Wakati ulipofika Kristo alikufa, na wakati ulipofika alifufuka, na wakati ulipofika alipaa kwenda mbinguni.
Amen. Amina. Amina.
Mambo mangapi?
Matatu.
Matatu. Na mimi nataka mambo matatu yatokee wakati tunapoenda kuelekea Pasaka.
Amina. Amina. Amen.
Manake kufufuka kwako, mambo yako yaliyokufa yakapate kufufuka, kile kilichoshikiliwa kipate kuachiliwa.
Amina. Amina. Amina.
Sema amina mpaka wasikie popote walipo.
Amina.
Ehe, tuendelee msomaji.
Mathayo Mtakatifu sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza hadi.
Turuke hiyo twende ndipo.
Ndipo baada ya ufunuo huu Yesu alipata kusulubiwa na kufa pale msalabani.
Hii tunairuka kwa sababu inafanana na Luka 9:28.
Amina.
Ehe, tuendelee.
Kitabu cha Luka cha Mathayo Mtakatifu 27 mstari wa 45 hadi 60.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 27 mstari wa 45 mpaka ule wa 60. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amina.
Paka ehe, tuendelee.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Ndio.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu.
Akasema Eloi, Eloi lama sabakthani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Eloi lama.
Ehe, tuendelee.
Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio akawatoa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha Na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Mstari wa 50. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, akauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya na kumtumikia. Miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalene na Mariamu mama yao Yakobo na Yusufu na mama yao wana wa Zebedayo. Hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akawaamuru apewe. Mstari wa 59. Yusufu akautwaa mwili akauzongazonga katika sanda ya kitani safi. Mstari wa 60 na mwisho, akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani. Akaviringisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Nukta. Amen.
Yesu alisulubiwa msalabani kwa ajili yetu, na hivi leo mtesi wako atasulubiwa na kukuacha upate amani katika maisha yako, na Yesu atafufuka na kazi yako, familia yako, zaidi katika uchumi wako. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Amen. Amina.
Kumbe saa 6 mpaka saa 9 ndipo giza linawekwa kwenye maisha yetu. Mara nyingi sana nguvu za giza huwa zinatembea saa 6 mpaka saa 9 ili kuleta uharibifu, ili kuleta vifungo, ili kuleta vizuizi.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Ndio maana Yesu alipokuwa msalabani, kabla hajakata roho, Biblia inasema akasema, Eloi Eloi lama sabakatani.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Amen. Amina.
Ndipo kukawa na giza juu ya nchi yote. Manake pale alikuwa anaachilia giza kwa watesi na maadui zake, ili wasijue ni nini kinaendelea msalabani.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Sema amen mpaka maadui wasikie.
Amina.
Ndio maana shetani huwa anachukua fotokopi.
Amen.
Kazi yake ni kukopi mambo ya Mungu kuja kuyafanya kwake ili apate faida.
Amina. Amen.
Unapoona nguvu za giza zinatawala, manake Yesu ndo alianza kuwapiga wao giza.
Amen. Amina.
Wakaona ni bora kukopi hilo giza ili waanze kulileta kwa watu wa Mungu.
Ndio.
Leo ninataka inapofika saa 6 usiku kwenda saa 9, ni muda wa kuwasulubisha wale watesi walioleta giza ndani ya maisha yako.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Sema amen mpaka wachanganyikiwe.
Amina. Amina.
Umekuwa unatembea katika giza nene, haujui giza hili limetoka wapi.
Amen. Amina.
Kumbe wapo watu wamesababisha hilo giza litokee.
Amina.
Wameweka giza katika kufanikiwa kwako. Kila ukijaribu kupambana kuinuka, bado unakutana na giza nene.
Amina. Ndio.
Leo tunataka wahusika wasulubiwe kama Kristo aliposulubiwa pale msalabani.
Amina. Amina. Amina.
Na watakaposulubiwa utawasikia kilio chao, utasikia kuomboleza kwao.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Tunataka watakaposulubiwa wapate kuondoka na giza lao, wapate kuondoka na vifungo vyao, wapate kuondoka na magonjwa yao.
Ndio. Amina. Amina.
Yani chochote walichokupandia, ifikapo saa 6 kwenda saa 9 lazima wasulubishwe.
Amina. Ndio. Ndio. Amina.
Haleluya!
Amina.
Uko tayari tuwasulubishe?
Tuko tayari.
Wangapi wako tayari kuwasulubisha? Hebu punga mikono yako hewani.
Amina Baba.
Ongeza tena kupunga kwa spidi kabisa.
Amina.
Maandiko yanasema pazia la hekalu likapasuka, nayo miili ya watakatifu waliokuwa wamelala ikainuka.
Ndio. Amen.
Maana yake unaweza ukawa ni mwombaji, unaweza ukawa ni mtakatifu, hautendi dhambi ya namna yoyote, lakini mambo yako yamekufa, mambo yako yamelala.
Amina. Amen. Amina. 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 Amina.
Wakati tunaelekea Pasaka, kuna pazia la hekalu litapasuka, biashara yako iliyolala itainuka, kazi yako iliyolala itainuka, uchumi wako uliolala, lazima pazia lipasuke vipande viwili, miili ya watakatifu ipate kuinuka katika jina la Yesu.
Ndio. Amina. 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 Ndio. Amina. Amina.
Wewe ni mtakatifu, lazima ndoa yako inuke. Wewe ni mtakatifu, lazima kazi yako inuke.
Amina. Amina.
Wewe ni mtakatifu, lazima watoto wako wainuke. Na mimi nakuombea siku ya leo kwa upako niliopewa na Bwana, pazia walilokuwekea, iwe ni shuka za kichawi, iwe ni kaniki za waganga, leo zipasuke vipande viwili, kazi yako ikapate kuinuliwa, uchumi wako upate kuinuliwa, maisha yako yapate kuinuka.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Ndio. Amina. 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 Amina.
Yani kile kilicholala kwa miaka mingi, wacha kikainuke, wacha kikanyanyuke.
Ndio. Amina. Amina.
Hebu sema kiinuke kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Kiinuke kwa jina la Yesu Kristo.
Iko tayari pazia la hekalu lipasuke?
Amina. Tuko tayari.
Manake maandiko anasema likapasuka vipande viwili.
Ndio.
Hebu sema lipasuke vipande viwili.
Lipasuke vipande viwili.
Agano Jipya na Agano la Kale ndio upanga wa kupasua hilo pazia la hekalu.
Agano Jipya na Agano la Kale.
Hebu sema leo, leo, leo napasua pazia la kichawi lililowekwa mbele yangu, lichanwe vipande viwili, kazi yangu ikainuke, biashara yangu ikainuke, uchumi wangu ukainuke, maisha yangu yakainuke kwa jina la Yesu.
Amina. Leo, leo, leo napasua pazia la kichawi lililowekwa mbele yangu, lichanwe vipande viwili. Kazi yangu ikainuke, biashara yangu ikainuke, uchumi wangu ukainuke, maisha yangu yakainuke kwa jina la Yesu. Amina. Makofi kanisa, mshangilie Yesu. Amina.